Naam, hali gani mtazamaji wa Jatu Talk TV, karibu na hiki ni kipindi chako pendwa cha Zijue Fursa. Utapata kufahamu fursa mbalimbali ambazo zinatoka Jatu PLC, na kwa siku ya leo tutakuwa na mgeni wetu aje kutukumbushia kidogo yale mambo tuliojifunza siku ya tarehe 27 mwezi wa pili. Ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa sera mpya ya kilimo 2021-2022, na nikwambie tu kwamba ndo kwanza tumeanza. Tupate mapumziko mafupi, na tutakaporejea basi moja kwa moja tutakuja kuanza na mgeni wetu ambaye tayari yupo ndani kwa ajili ya kutujuza zile fursa kwa yule ambaye hakuwepo katika uzinduzi huo wa sera ya kilimo.
Hivi umewahi safiri na ukaenjoy safari na ukajifunza yenye tija katika safari wewe? Oh yeah. Safari ni safari, lakini safari hii ni bab kubwa. Kumekucha Jatu, unaambiwa Njombe kumenoga. Kampuni ya Jatu PLC kwa kushirikiana na kampuni ya utalii Travel 301 wanakuletea safari ya kwenda kutembelea mashamba parachichi mkoani Njombe. Wewe na mwenza wako, wewe na familia yako, inawahusu hii. Gharama ya safari ni kuanzia 250,000. Gharama hizi zitahusisha malazi, chakula kwa muda wote wa safari, pamoja na gharama za usafiri wa kwenda na kurudi. Safari hii itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021. Tembelea katika mfumo wetu wa Jatu Market ili kufanya manunuzi ya ticket au piga simu namba 0758 39 67 67, 0685 144 787. Wahi sasa, nafasi zilizobaki ni chache. Jatu, jenga afya, tokomeza umaskini.
Naam, mara baada ya kupata mapumziko mafupi tumerejea tena kwa ajili ya kuendeleza kipindi chetu pendwa kabisa cha Zijue Fursa, na tayari mgeni wetu yupo. Karibu sana mami.
Asante sana.
Habari ya kwako za utokako huko?
Nzuri. Kwema kabisa.
Karibu sana, waambie watazamaji ni fursa gani ambayo leo umewaletea kwa wale ambao hawakuwepo tarehe 27 mwezi huu wa pili.
Sawa, kwa majina naitwa Dina Titus, natoka idara ya masoko ya Jatu PLC.
Ndio. Karibu sana.
Asante sana. Na siku ya leo nimekuja kuwakumbusha wakulima ambao hawakuwepo katika kikao ambacho tulifanya tarehe 27, mambo machache tu kwa ufupi, kwamba kwa sasa nafasi ziko wazi kabisa kwa ajili ya kununua na kukodi mashamba katika msimu wa kilimo wa mwaka 2021 2022.
Naam. Ndio. Unaweza kuwadokezea hapo katika mashamba, labda shamba la namna gani hili, ngano, mahindi, inakuwaje?
Ya sasa tuna mpunga, tuna mahindi, alizeti, maharage, ngano, machungwa pamoja na maparachichi.
Ndio. Ndio.
Na katika mashamba haya mengine yote unaweza ukanunua na kukodi except kwenye machungwa pamoja na maparachichi.
Okay.
Lakini vile vile mashamba haya ili uweze kukodi au kununua utatakiwa utumie mfumo wetu ambao unaitwa Jap Market App.
Ndio.
Kwanza ningewakumbusha tu wakulima wote wanatakiwa kuupdate huo mfumo ili waweze kuutumia kwa sasa. Na kitu kingine wanatakiwa wawe na hisa, kwa sababu mfumo utakutaka ujaze idadi ya hisa ulizonazo ili uweze kuendelea kukodi.
Ndio.
Ambapo kwa wale wakulima ambao wana ekari 1 mpaka 10 wanatakiwa kuwa na hisa zisizopungua 50.
Ndio.
Wale wakulima ambao ekari zao zinaanzia 10 mpaka 49 wanatakiwa kumiliki hisa zisizopungua 200. Na wale kuanzia hisa 50, I mean kuanzia ekari 50 kuendelea wanatakiwa kuwa na hisa zisizopungua 1000. Ndio mfumo mzima wa kilimo upo kwa namna hiyo.
Sawa sawa. Ndio.
Na vile vile kwa wale ambao hawakufanikiwa kufika wanaweza wakapata maelezo zaidi kwa kupata kitabu ambacho kwa siku ile kilitolewa bure, lakini kwa sasa utakinunua kwa shilingi 5,000 au unaweza ukatembelea website yetu ambayo ni www.jatukilimo.com ukapata humo maelezo mazima kuhusiana na mwongozo mzima wa kushiriki kilimo katika msimu wa mwaka 2021 2022.
Ndio hiki. Ndio. Nimesikia fununu kwamba restaurant tayari ishafunguliwa rasmi.
Yeah.
Kuhusiana na hilo, tafadhali unaweza kutujuza?
Yes, kuna restaurant yetu ambayo tumefungua, Kula Ulipo Restaurant, ambayo kwa sasa inapatikana hapa makao makuu PSSF House.
Ndio. Ndio.
Yeah. Lakini kadri muda unavyozidi kuendelea tutafungua sehemu mbalimbali, ila kwa sasa tuko hapa floor namba 4. Kwa hiyo wote mnakaribishwa.
Kwa yule mtu ambaye anahitaji kufanyiwa delivery ama anahitaji kujua namna gani ambavyo atapata hicho chakula chake, anaweza kufanyaje?
Wote wanatumia mfumo. Kila kitu ndani ya Jatu ni mfumo. Kwa hiyo hata kuoda chakula chako, unaoda ndani ya mfumo na gawio vile vile unapata.
Ndio. Bado tunatumia ile ile Jatu Market App.
Jatu Market App unaoda, unaletewa mpaka ulipo. Kwa hiyo kila kitu kipo hivyo.
Ala. Sawa.
Yeah.
Lolote la kumalizia kutokana na muda kidogo ushakwenda ho?
Okay, ningependa tu kuwakaribisha kwa wingi wakulima, wale wanaopenda kulima bila stress.
Ndio.
Huu ndo muda wao sasa wa kuweza kununua hisa na vile vile kukodi mashamba kwa ajili ya msimu ujao ili kuepuka usumbufu.
Ndio. Naam, huyo ni mgeni wetu ambaye tulikuwa naye kwa siku ya leo akiwa ametokea katika idara ya masoko. Na kufikia hapa niseme mimi sina la zaidi, zaidi ni kuendelea kukukumbusha kwamba unaweza ukaendelea kusubscribe channel yetu, ukashare, ukacomment pamoja na kulike. Hivyo ndo jinsi ambavyo tunafanya. Lakini pia nikukumbushe katika mitandao mingine ya kijamii ambapo Facebook unatupata kama Jatu PLC, lakini Instagram ni Jatu_PLC. Nyuma ya kamera amesimama director Sindano, bila kumsahau Elisha Corneli, lakini pia kwa pembeni yake namuona Kelvin Bruno, lakini mtayarishaji wa kipindi hiki mkubwa kabisa producer ni Josia Christian. Sema sina la zaidi, tukutane tena katika kipindi kinachofuata.